Back to you, Aseto.
Thank you, Vera Mora, for that update. We beseech you and the team there to be careful following the report that we are getting that the youth there have stopped you from covering the situation as it is on the ground. We shall be touching base with you a little bit later. We'll go back to Nakuru County and listen to wananchi there as they express themselves with regard to the ongoing situation.
Tukanunua boli ingine ndio at least tujienjoy, ndio to keep wa vijana busy, wasiende kuleta fujo huko town, wasiende kuweka tabia mbaya huko town ama kuharass watu. Ndio maana hata tumenunua hii boli ndio tuweke vijana wote hapa.
Na pengine kuna mwingine anaweza zungumza.
Tuko na security man hapa, anaweza ongea kitu. Blaya.
Haya, tuambie leo wewe unafanya nini na pengine leo siku imekuadhiri kivipi?
Kwa majina naitwa Brian. Mimi naye nakuwaga security hapa ndani City Stage. Leo kwa kweli leo mambo imechamka vile mnaona. Hakuna magari, hakuna kazi. Tuko nao vijana ambao huwa wanafanya kazi kwa stage hawana palipo, wamekuja kazi, hakuna magari. Inabidi tununue mpira hapa watu wacheze mpira kusudi wasiende kufanya uhalifu huko ndani ya town. Kwa hivyo tunaambia serikali wajaribu kuangalia mambo yao. Wajaribu kupunguza hii kitu maisha, hii maisha jaribu kuwa yenye rahisi. Juu kila siku hii mafuta ikiongezeka inaniathiri mimi, inaathiri ule customer, inaathiri wenye tunafanya kazi, kila mtu. Sasa kila kitu imepanda, life si rahisi. So tunaomba hii serikali waingilie kati, wajaribu kuwa kama nchi zingine. Wajaribu kupunguza tu kila kitu kiko kwa hii nchi. Juu wameweka kila kitu imehike, imeenda juu. Sasa hii angalia wafanyakazi wangapi wako hapa. Wote wenye wanaweka hizi magari zote wako hapa hivi. Wanacheza mpira, si ni ukweli? Wako watu karibu 300 hawafanyi kazi leo kwa sababu ya nini? Ya serikali. Na tukiambia serikali tuandike kazi hawataki. Haya, kazi yenyewe tumejiajiri ndio hizi. Wamefanya nini? Wameingilia kati, wanapandisha kila kitu. Kwa hivyo tunaomba serikali, sisi kama, mimi kama security team hapa hivi City Stage Nakuru, naomba tafadhali wateremshe bei ya mafuta na tutashukuru.
Na biashara, naona hapa kuna vibanda vingi hapa katika stage, naona hazijafunguliwa, imekuwaje?
Tuko na over 320 stalls ziko hapa ndani kwa stage. Hizi stalls zote mkiangalia kutoka saa hii, hebu ziangalie zote zimefungwa. Hakuna hata moja mama wa chai, mwenye wa duka, mwenye ako na kinyozi, mwenye ako na saloon, maofisi, watu wa makaa, watu wa grocery, wote kucharge simu, kila mtu ameenda nyumbani. Sasa kazi itakaa hivi.
Hata kukula leo ni shida.
Leo ni shida. Kukula leo hakuna kazi na kukula watu watakula wapi? Ni stress. So tunajaribu kuomba serikali wajaribu kuangalia manani. Wajaribu kuangalia Wakenya wao. Hatukuwachagua pale waende wakae huko kwa maslahi yao.
Kwa tumbo zao
Watu waangalie sisi pia, ndio sisi naye pia tujaribu kujali familia. Mashule zingine kama huko chini Langalanga huko kote wamefunga, watoto wameambiwa waende nyumbani. Wenye wamekuja shule, mwalimu anaingia darasa anapata wanafunzi ni wanafunzi 10 na anakuwa na wanafunzi 40, atafunza wanafunzi 10. Kwa hao wanafunzi hawajapata gari ya kukuja shule, kwa hivyo warudi wapi? Warudi manyumbani. Sasa wajaribu kuangalia tu maslahi za wananchi wao.
Na pengine huko kwa mitaa kuko namna gani? Kama area za Langa, Pondamali kuko aje? Transport iko aje huko?
Kwa mfano kama mimi mwenye nimetoka Bondeni, Bondeni hakuna usafiri. Ukitembea barabara kutokea town CBD kuteremka kwenda Langalanga, Pondamali, yote hiyo barabara. Yote barabara ni mawe na magari hazipiti na hakuna gari inatembea. Ni watu mwenye ako na shughuli yake town, labda mwenye anaenda kuchukua kitu ama mwenye anaenda nyumbani ama mwenye anaenda kuchukua mtoto wake shule, wanatembea kwa miguu. Ama apate pikipiki moja mbili, na si zote zinakuja town, zingine zimeogopa. Kwa hivyo ni pikipiki mbili. Na mtu wa pikipiki pale pa 50 bob anakulipisha shilingi 200. Si ukweli? Sasa na wengi bei iko juu. Hapo shilingi 200, mahali pa 50. Sasa hiyo ni mafuta, hiyo ni kazi gani? So ni kazi ni mbaya. So serikali wajaribu kutuangalia maslahi yetu sisi wananchi. Tunaumia na tunataka tujikuze pia sisi. Leo tunashinda tucheza mpira, tutakaa na nyinyi hapa kama mtakuwa. Mpaka ile saa mtu anashikwa na njaa, aende kwake aone kama atachamsha mahindi choma akule ama maji akunywe. Mambo ni mbaya sasa hii, mambo imechamka.
Tupate mwingine, sauti ya mtu mwingine hapa. Tueleze wewe unafanya biashara gani, pengine siku unaiona ikiendelea vipi?
Siku ni noma. Kitu ya pili hapa sisi watu ni wa hard and mouth. Sasa hata kukula leo tujui tunakula nini lunch. Kwa hivyo siku ni mbaya na tujui kiendelea hivi siku mbili tatu kama kutakuwa kuzuri. Enyewe saa hizi tuko na security, tumeweka security, lakini saa zingine tutashindwa hata sisi security tutakula wapi? Na security ikiwa na njaa nchi imeisha. Hata hapa waangalie sana. Security isikuwe na njaa.
Sasa tupate, kuna mwingine atazungumza.
Wacha tuzungumze. Chairman, kuja hapa tueleze. Naona mlikuwa mmepanga kucheza hapa, ni kwa nini mnatumia kama uwanja na hii ni kituo cha mabasi?
Maana hapa ndio tunatakaga mboka. Sasa hakuna gari zimekuja, itabidi tu tumechezea boli. Juu ndio field yetu hapa, ndio watu tunagather kitu ya kukula, kupeleka nyumba. Na sasa Jumatatu wameamua ni kichwa kichwa, inabidi tukue kichwa kichwa. Hakuna kitu ingine hapo. Mta ni jana mo, hiyo si siri. Sasa sisi wote hapa ni kama gera mabeba, huwa tunabeba huku mizigo mizigo, tunapata kitu tunapelekea familia nyumbani. Sasa unaona leo hakuna shughuli inafanyika, mambo imekuwa tu ni mwecheche. Yaani imekuwa tu ni hivyo. Huku vike watu ni wako laini tu ni watu wapiki. Nao bei iko juu. Sema ibidi baka watu wengi wamekuwa majoni woka huku tu ni kutembea, hakuna kitu ingine. Imebidi tu watembee route 11 tu dogo dogo. Juu sasa pikipiki bei iko juu, hakuna matatu walikuwa wamezoea. Unaona? Sasa kitu ambia tu Mheshimiwa Rais man, hapa hivi chini man. Hata kama ni hiyo na hiyo, ni nderere mzee umetufinya. Hiyo gede shukisha tu chini. Mambo iko walala. Vijana hapa tuna noma. Hapa si tumetulia, tunajikeep busy na boli ndio tusiwaze mambo mengi. Si tuko tu sawa, hakuna hata cha wo ama nini. Si tuko sawa. Si tuko sawa.
Thank you very much. Yeah, indeed.
Watu hawasafiri.
Kwa hivyo umekuwa tu ukishuhudia mgomo.
Nimekuwa tu
Ehe.
na tuko hapa tuandamane hadi mafuta ishuke.
Wa mwisho kabisa utanieleza wewe ni mkaaji wa hapa, leo imekuwaje? Umeweza kufika kazini au
And that is Chanji bringing us, not Chanji, I beg your pardon, that is Gashuhi bringing us up to speed with the situation in Nakuru County. But then we go to Mombasa.